Wanachama wa kamati ya usalama ya msingi ya nyumba kumi kutoka eneo la Matayos na Samia, kaunti ya Busia, wameungana na maafisa wa usalama na mashirika kadhaa yasiyo serikali kukabiliana na ajira na dhuluma dhidi ya watoto. Meja mstaafu Titus Wabwire, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya nyumba kumi eneo la Matayos na mkurugenzi wa shirika la Busia Beyond Crime, pamoja na Yvonne Makane kutoka shirika hilo, wanasema kuwa mradi huo unalenga maeneo ya Nambuku, kaunti ndogo ya Samia na Burumba na Bukhayo Magharibi, eneo la Matayos. Wakizungumza katika kituo cha utamaduni cha Mauko mjini Busia wakati wa kutoa mafunzo kwa wanachama wa nyumba kumi kutoka Burumba kuhusu mradi huo, wawili hao wameeleza umuhimu wa kuwahusisha wanachama hao kwenye vita hivyo. Wametaja kaunti ya Busia kuwa mpakani kama mojawapo ya sababu kuu ya kuwepo na tatizo hilo la ajira ya watoto.
Capacity ya wananchi, especially in Samia, Nambuku, Bukhayo and Burumba on community policing, crime prevention and community mobilization.
This is a hotspot because of we are on the border, Busia, Uganda and Busia, Kenya. So many domestic workers come from the other side. So we are addressing the issue because it is a hot spot.
Naomba wanakijiji watusaidie hili suala la ajira la watoto, watoto kudhulumiwa na shughuli za watoto ambazo zina kejeli kuishi kwa watoto vyema. Tusaidiane kuwalea na kuwatunza na waende shule.
Tumeungana na tutafanyia pamoja na polisi, kwa maana huko nyuma watu wengine walikuwa wanaogopa polisi, lakini sasa hii nadhani tumeanza mwamko mpya, na lile tu nitasema ni kuomba wazazi wenzangu wakuwe kama wanalinda watoto wao.
Kundi la kwanza la